Ooh. Ah. Ooh. Hallelujah.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea. Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Makeka maundu maneno vitata mawekie semaina mosenyo shonde ikamatia tata ombea neilie mote wi utawa usi na inge ombea neilie mote wi utawa usi.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Yesu wakwa nonyinasya utuku na muthenya ndiamaumea.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea. Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Ndiaona matatwa moka mailieta kiwu kingi. Ndiaona matatwa moka mailieta mwaki munene. Ukamokililia kiwango kenda nithe mukilanya. Mwambia mayingo ono mokaunga mavumbe wakwa. Mwambie ngasundika katikati wa maitha makwa.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
Onangwasya
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
nthini wa Mwĩai
Ona ngaliko yalatani ndilea kumea.
yanaumea.
Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Meya kwa nini ulikambi na nthi na nthi?
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
Nundu nina Ngai,
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
nundu nini mwisi
Ona ngaliko yalatani ndilea kumea.
Yehova.
Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Wona mundu kutanisyo na Jehova munenge ndaia. Wona mundu kutanisyo na Jehova ekaumuvitina. Kwenda ing'itha ni Jehova tukona muthenya. Utata kumikinyanga maundu maku maitolongana. Nundu ambia aketha mumaitha wa maitha makwa. Na ingi ambia nilie muti wi ute wa usi.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
Nimuvabe
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
nikanaka Ngai.
Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Oh. Yesu wakwa nonyinasya utuku na muthenya ndiamaumea.
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
Yamaumea,
Ni mbeu yaku Yeova ndilea kumea.
yamaendeea.
Ona ngaliko yalatani ndilea kumea. Yesu nuwe muithi wakwa ndilea kumea.
Nakwita Yehova mbitikae na mituki. Umbia nue utethyo wakwa ivinda ya mathina. Yehova ndukanenge amaitha makwa mwanya. Yehova makekala itina wakwa isyitwani ya Yesu Kristo. Mavinya moo makasindwa syitwani ya Yesu Kristo. Jehova kama kamanyikana ni mbeu yaku ile takinyangwa. Haleluya.
Wa Ngai.
Ni mbeu, ni mbeu ya Ngai.
Hallelujah, hallelujah.
Ni mbeu, ni mbeu, ni mbeu.
Yeah.
Mbeo ya Ngai ni mbeo, ni mbeo, ni mbeo ya Ngai. Huo ni wimbo wake Florence Wambua ambaye ni mama yangu wa kiroho katika wokovu. Wimbo wake unasema ya kwamba yeye ni mbegu ya Bwana, lazima atamea, hata kuwe nini, lazima atamea. Hata akiwekwa wapi atamea, hata akiwekwa kwenye jangwa kubwa atamea, akiwekwa wapi atamea. Maanake Mungu anasema ya kwamba amemfanya kuwa mti ulio kando ya maji, kando ya bahari. Kwa hivyo anamnyunyizia usiku na mchana. Na ndipo anasema ya kwamba usicheze na mtu ambaye anaitanishwa na Mungu, maana Mungu humtetea, Mungu humpigania. Mungu ndiye kimbilio lake, Mungu ndiye mlinzi wake. Haleluya. Siku ya leo wapendwa, naomba tukaweza kusemezana neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, fungu la 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi yote. Naomba tuende pamoja tukaweza kusoma sote pamoja, tuelewane, tuweze kujua ya kwamba Kumbukumbu la Torati kuanzia kifungu cha 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho. Je, kinanena nini kuhusu baraka zetu na kuhusu maisha yetu? Ni yepi ambayo tunapaswa kufanya ili tukafanikiwe? Ni kipi ambacho twapaswa kusikia ama twapaswa kufuata ili Mwenyezi Mungu akatubariki, ili Mwenyezi Mungu akatuinue, ili Mwenyezi Mungu akatulinde, ili Mwenyezi Mungu atupeleke kwa kingine. Maana anasema ya kwamba tunaposikia sauti yake yeye mwenyewe atakuja na atatusikiza sisi na atatuelekeza, atupeleke kwenye viwango vingine vya juu, atatupandisha hata vyeo. Lakini tukija kuasi sauti yake Mungu, tutafanywa kuwa watumwa, tutafanywa kuwa watu ambao wamekosa, tutafanywa kuwa watu ambao ni wa kukopa kila wakati. Naomba tuanze kusoma sasa ni Kumbukumbu la Torati kuanzia fungu la 28 kuanzia mstari wa kwanza, inasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sikia hapa, kuna kusikia sauti ya Bwana na kuna kuisikia kwa bidii. Watu wengi tumeisikia sauti ya Bwana lakini hatujaisikia kwa bidii, hatujaisikia kwa bidii. Tunaambiwa ya kwamba kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuangizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ati mpendwa, tunaposikia sauti ya Bwana kwa bidii, Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana Mungu wetu atatutukuza katika mataifa yote ya kidunia. Mataifa yote itatuheshimu, mataifa yote itatuheshimia, itatuinamia, maana tumetembea na Bwana, maana tumetembea na Mungu, maanake tuko pamoja na Yesu, maanake tumesikia sauti yake Mungu na tumeifuata kwa bidii na tumeifanyia kazi kwa bidii. Haleluya, haleluya. Inasema ya kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana. Inasema ya kwamba kuna baraka ambazo zitakuja wakati tunaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu. Utabarikiwa mjini. Hizi ndizo baraka. Sasa tuanze kuhesabu baraka zetu ambazo tukisikia sauti ya Bwana tutapata baraka hizi zote, ama baraka zote zitatujilia. Baraka ya kwanza inasema ya kwamba tutabarikiwa mjini. Mjini ni kutoka mashambani, tumetoka mashambani tumekuja mjini kutafuta kazi. Tutabarikiwa kuwa na makazi, tutabarikiwa kuwa na vitu vizuri. Haleluya. Unaambia ya kwamba na mashambani, yaani utabarikiwa mjini na mashambani. Mjini uko na vyeo, mjini uko na heshima, uko na kibali, na hivyo hivyo kule mashambani uko na hekima, yaani uko na heshima na uko na vibali, uko na kibali, mambo yako yote inaendana kwa vyema. Haleluya, haleluya. Tunaambiwa ya kwamba Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, yaani uzao wa tumbo lako utabarikiwa na uzao wa nchi yako. Haleluya! Kuna uzao wa tumbo lako ambapo wewe mwenyewe umepata kizazi kupitia katika uzazi wako, kwa hivyo kitabarikiwa kizazi chako na hivyo vyote, na vile vile utabarikiwa uzao wa shamba lako. Haleluya! Yaani wa nchi yako, unapopanda lazima utafuna, maanake Mungu yuko pamoja nawe pindi unaposikia sauti yake na kuifuata. Haleluya, haleluya. Tunaambiwa ya kwamba na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, yaani wote watabarikiwa. Litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa kapu lako. Haleluya. Yaani mahali pako pa kuweka vitu vitabarikiwa, mahali kwa kapu lako la kuweka mazao yako yote itabarikiwa, haitakauka. Mahali unaweka unga wako hautakauka unga, unga utakuwa pale milele na milele, maanake unaendana na sauti ya Bwana na umeisikia kwa bidii. Haujaisikia tu hivyo tu, umeisikia kwa bidii na Mwenyezi Mungu anakuinua, maana wewe ni mbarikiwa. Haleluya! Hizo ndizo baraka zako zote zitakazokukujia. Na chombo chako cha kukandia unga utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Haleluya! Yaani chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa. Kwa hiyo chombo hautaacha kukanda mkate, hautaacha kukanda unga, maanake wewe umesikia sauti ya Bwana na unaendana nayo na umeisikia kwa uzaidi, umeisikia zaidi, si uchache. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba utabarikiwa uingiapo na utokapo. Unapoingia mjini utabarikiwa, unapotoka mjini utabarikiwa, unapotoka mashambani utabarikiwa, unapoingia mashambani utabarikiwa, kila mahali popote pale ukanyangapo utabarikiwa, maana Mungu yu pamoja nawe. Tunaambiwa ya kwamba mara tena Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupingwa mbele yako. Mungu lazima atafanya maadui wako wanapokuinukia wewe mtazamaji wangu, wanapokuinukia wewe msikilizaji wangu, ya kwamba Mungu atawapiga, maana atawapiga mbele yako, atawatia aibu wote wanaokutesa, wote wanaokufamia mabaya, wote wanaokusemezea, wote wanaokuzomea. Wacha wote wakuzomee, lakini kaa ndani yake Mungu. Wewe kaa ndani yake Mungu, baraka hizi zote zote zitakufuata na wewe utaitwa ubarikiwa tena, na wewe Mungu atakutetea, atapingana na maadui wako, utaitwa mshindi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Tunaambiwa ya kwamba watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Yaani maadui wako wote wanakuja katika njia moja, lakini wote Mungu atakapowatokezea sasa watakimbia kila mmoja na njia zake. Yaani watakuja kwa njia moja wakisemezana, wakipanga mikutano, wakipanga vile ambavyo watakumaliza, lakini Mungu atasimama na wewe, manake umesikia sauti yake. Mungu atasimama pamoja na wewe, manake umesikia sauti yake, na kwa uzaidi, si kwa uchache. Unafuata amri zake, unafuata sauti ya Mungu, unafuata kanuni zake Mwenyezi Mungu na unamsikiliza kwa vyema, maanake Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Maadui wako wote watakaokuja kwa katika njia moja, wakipanga njama wakumalize, Mwenyezi Mungu atawatawanya na kila mmoja ataenda njia zake, na watakapokwenda kutawanyika, hakuna mmoja atakuwa na ushauri na mwingine, kila mmoja ataketeza mguu ponye, maanake Mungu yuko pamoja nawe na anakulinda. Haleluya. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoitia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Haleluya. Mpendwa, ili tuweze kushiriki katika baraka zake Mwenyezi Mungu, lazima hapa kuna vile Mungu ambavyo ametuambia kwamba lazima tufanye, lazima tuyafuate, ambapo ya kwamba tunaambia kwamba tukifuata maagizo ya Mungu, tukifuata amri zake Mungu, Mungu ataamuru baraka iwe juu yetu.
Na ngala zetu zote zitakuwa zimejaa, na mambo yote tutakayoifanya yote itabarikiwa. Ama na popote pale tutaweka mikono, Mungu anatuwezesha tuweze kupata mapato mazuri. Kwa hivyo Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatuweka tuwe taifa takatifu kwake pindi tunaposikia sauti yake, pindi tunapofuata amri zake Mwenyezi Mungu. Mungu anatuweka taifa takatifu, na sio tu hivyo bure tu mpendwa. Tunaposikia sauti ya Mungu na kuishika amri zake na kufuata kweli kweli na kuisikia bila kusitasita, hapo ndipo Mwenyezi Mungu ataamulia baraka zote zitufuate katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaitwa wabarikiwa, au unaitwa mataifa wateule. Hai ni watu wateule katika mataifa mbalimbali, yaani kila taifa yote itakuinamia wewe, maanake umesikia sauti ya Mungu na umesikia kwa uzaidi, umefuata amri zake Mwenyezi Mungu bila kupotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeambiwa mara tena, tunaambiwa kwamba na kila njia zote tunatembea Bwana atakuwa nasi, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Haleluya. Mataifa, watu ambao hawajamcha Mungu, hawajafuata sauti yake Mwenyezi Mungu kwa uzaidi, watakuwa wanakuona wewe umebarikiwa, watakuona wewe umetukuzwa na Mwenyezi Mungu, na hivyo mbele yako watatetemeka, watakuwa na manunguniko, wanakuulizana huyu na huyu na hivi amefanya hivi, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa vile wao waendani na Mwenyezi Mungu, lazima watetemeke mbele zako. Haleluya. Ili Mwenyezi Mungu ajidhihirishe yeye amekuteua, amekuita, amekulinda, maanake umesikia sauti yake Mwenyezi Mungu na umesikia kwa uzaidi. Haleluya. Tunaambiwa ya kwamba Mungu atakubarikia kazi ya mkono yako, nawe utakopesha mataifa. Haleluya. Kazi ya mikono yako utakapoifanya, hata ikiwa ni kazi aina gani, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Mungu ataibariki, na wewe utakuwa mtu wa kukopesha mataifa. Yaani mataifa ni watu wote, watu ambao the surroundings, watu wako karibu na wewe, wako mbali na wewe. Unasikia tu mtu anachukua simu kama yeye anakuambia hello, hello, hello mpendwa, nakuomba kitu moja, nakuomba unikopeshe pesa fulani fulani, ama nikopeshe uga, nikopeshe kitu fulani hivi. Maana yake Mwenyezi Mungu amekufanya wewe, amekubariki kwa kazi zako zote utakazozifanya, utafanikiwa, utakopesha mataifa, utakopesha watu. Na wakati wote ule tu unapofuata amri za Mwenyezi Mungu na kusikia sauti yake kwa uzaidi. Haleluya. Yaani kuna kule kupenya ndani kabisa, ndani kwa Mwenyezi Mungu. Unaposikia sauti yake ukiongea na Mwenyezi Mungu, unajua kwamba hakika huyu ni Jehova Shama ambaye ninaongea na yeye. Huyu ndiyo Jehova Jireh ambaye ninaongea na yeye. Huyu ndiye Jehova Nisi ambaye ni bendera yangu na ushindi wangu. Hiyo sauti ni ya Mungu. Hiyo sauti inaniambia vipi kunihusu mimi? Hiyo sauti inanikanya vipi? Yaani unaifuata, unaisikiliza kwa uzaidi zaidi, na unafuata amri zake Mwenyezi Mungu. Mpendo, utabarikiwa. Haleluya. Tunaambiwa mara tena, tunaambiwa mara tena hivi, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Wakati wote ule tukisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kuisikia kwa uzaidi na kufuata amri zake Mwenyezi Mungu, tunaambiwa ya kwamba Mungu atatufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Yaani tunaposikia sauti ya Mungu na kufuata amri zake, Mungu atatufunulia hazina yake nzuri. Kumbuka mbinguni ndiko kuna hazina yake Mwenyezi Mungu, na mbingu ina mvua. Kwa hivyo hazina kubwa nzuri ya Mwenyezi Mungu kwetu ni kutunyoshea mvua, ambapo mvua huu ukinyesha, mapato duniani tunaipata. Sisi ambao ni wabarikiwa tunaibarikiwa na zaidi zaidi na zaidi. Maanake twatembea na sauti ya Mungu na tumeisikia kwa uzaidi. Haleluya. Tunaambiwa tena mara tena, Mungu atatubarikia uzao wa tumbo letu. Unaona, hautakuwa na wingi wa uweri katika uzao wa tumbo letu, na uzao wa wanyama wetu na mifugo, na uzao Kwa nchi yetu. Katika nchi yetu Bwana atatufanya tuwe wabarikiwa. Haleluya. Tunaambiwa tena ya kwamba Bwana atakufanya wewe unaposikia sauti yake Mwenyezi Mungu na kufuata kwa zaidi, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Msipokengeuka na kufanya, msipokengeuka katika maneno ni waamurio leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hivyo unapata ya kwamba hapa Musa anawaelezea wana wa Israeli. Kumbuka ya kwamba wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Misri kwa muda huo wote, wamekuwa na Mungu, wanalindwa na Mungu, wanapelekwa katika nchi ya Kanaani ambayo ni nchi ambayo inamiminika asali na maziwa, nchi ambayo yenye rutuba, nchi ambayo yenye mafanikio, nchi ambayo yenye kibali. Lakini Mungu aliona ya kwamba wacha wakumbushe hawa wana wa Israeli ambao ni the chosen generation, ya kwamba wanapokwenda kuingia katika nchi zile wamsahau huyu Mungu, wanapokataa kusikia sauti ya Mungu na uzaidi, bado kuna lahana ambazo Mwenyezi Mungu anataka kuwatamkia. Haleluya. Wewe Mungu anatuambia kwamba tusikie sauti yake, tumfuate kwa uzaidi ndani, tuisikilize sauti yake Mwenyezi Mungu, na tutaenda mbali, tutabarikiwa, na kila chote tutakachokuwa tukifanya kitakuwa cha baraka. Kila jambo lote tutakuwa tukilifanya litakuwa la kufanikiwa, na kila kazi yote ya mikono yetu tutakuwa tukiifanya Mungu ataibariki. Na ndipo kila mmoja wetu tunajua kwamba anasema ya kwamba na Baba nibarikie kazi ya mikono yangu, lakini tunasahau ya kwamba tumesahau kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu, tumekataa kufuata amri yake Mungu, tumekataa kufuata sauti yake Mwenyezi Mungu kwa uzaidi. Na lakini ndio maana tunapata ya kwamba kila mara tunalia hapa, tunaomboleza kwa sisi wenyewe tumejifanyia, tumejitakia maovu haya yote. Kwa hivyo utapata ya kwamba wana wa Israeli walitahadharishwa na Musa, wakaambiwa ya kwamba Mungu amesema hivi na hivi, mfuate sauti yake vyema, msikilize yeye kwa uzaidi na mfuate amri zake. Maana yake mkifuata amri zake zote mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, kazi ya mikono yenu itabarikiwa. Katika chombo chako cha kukandia unga akitakauka, mzao wa tumbo lako utabarikiwa, mifungo yako yote itabarikiwa, yaani mzao wa tumbo lako wa nchi yako itabarikiwa, na Mungu atakufunulia hazina yake ambayo ni mbingu, itaonyesha mvua kubwa. Wewe ambao utatiza sauti ya Mwenyezi Mungu utabarikiwa zaidi na zaidi. Haleluya! Lakini utapata kwamba baada ya yote, mahali kuna baraka kuna laana. Usiposikia, maanake utaambia kwamba ili tupate hizi baraka lazima tufuate kanuni fulani, lazima kuwe na maagizo fulani, lazima kuwe na jambo fulani tutaambiwa tutakuwa tulifanye. Haleluya! Mungu anasema tutabarikiwa tunaposikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Anaanza pale mstari wa kwanza, utakaposikia sauti yangu na kuisikiliza kwa uzaidi. Watu wengi tumeisikiza tu bila hivi, na ndiposa unasikia unapata ya kwamba mtu hajasikiza sauti ya Mungu kwa uzaidi, basi anaanza kugeuka kutumikia miungu mingine, kumiabudu. Na hapo Mungu amenena ya kwamba utakapokataa kusikiliza sauti yangu kwa uzaidi, utakapokataa kufuata amri yangu vyema, na ungeuka uanze kutumikia miungu mingine, mimi Mungu wa mbinguni, na hizi ndizo laana nitaachilia kwako, na hizi ndizo laana Mungu ataachilia kwetu wapendwa, tutakapokataa kusikiliza sauti ya Mungu kwa uzaidi, Kumbuka ya kwamba kuna kusikiliza mara mbili, kusikiliza tu kwa kawaida ya juu juu na kusikiliza kwa zaidi, kwa ndani kabisa. Yaani unazama ndani ya Kristo, unazama ndani ya Mungu, kufuata amri zake katika neno lake takatifu, kulisoma, kumuita Mungu na kusikiza sauti yake vile Mwenyezi Mungu anakuelekeza. Lakini unapokataa kuifuata mambo haya yote, utapata ya kwamba sauti zingine zitakukujia wewe ambao sio sauti za Mwenyezi Mungu. Zitakuambia unajua nini, umepungukiwa na hiki, hauna hili. Kwa hiyo anza kutembea na kule kule ukitafuta msaada mahali kwingine. Jua sasa utaanza kuenda kuabudu miungu mingine ambayo Mungu anasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hapendi kuabudiwa pamoja na miungu mingine. Lazima tusimame imara tuabudu huyu Mungu wa kweli. Hata kuwe vipi, hata kuwake namna gani, hata tufanye nini, hata tulale njaa, Mwenyezi Mungu hawezi badilika na hatuwezi mfananisha na kiumbe kingine. Haleluya. Tuzame kwake Mwenyezi Mungu, tumsikilize kwa uzaidi sana, na Mungu atubariki. Tutabarikiwa katika sehemu zetu zote za maisha. Anasema ya kwamba ghala zetu zitajaa, lakini utapata ya kwamba utakapokataa kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu, Mungu ataachilia laana kwetu, ambapo umegeuka kwenda kuabudu miungu mingine, utaachiliwa laana. Na hizi ndizo laana ambazo Mungu anasema. Laana ya kwanza inasema ya kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Yaani mjini utakuwa na amani, mashambani hakutakuwa na amani kwako. Wewe utakuwa tu mtu mlaaniwa, mtu wa kutangatanga, mtu wa kulia kila wakati. Maana yake sauti ya Mwenyezi Mungu uliacha mbali. Hauna Mungu wewe, haufuati amri zake Mwenyezi Mungu. Wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu, umekataa kufuata sauti yake. Unafuata sauti za waganga, unafuata sauti za wafunga majini, unafuata sauti za divinationers, wote the diviners, wote unafuata sauti zao, wanakupoteza, wanakuambia njoo hapa, hapa ndipo kuna Mungu. No, unaambiwa wewe fanya hivyo kitambo ufanikiwe, hebu fanya hiki na hiki na hiki. Yaani itakuwa kana kwamba unaabudu huyo mtu. Mwanadamu hawezi kuabudiwa, maana neno la Mungu inasema ya kwamba na alaaniwe yote amtegemea mwanadamu. Tumtegemee huyu Mungu. Tutaambiwa kwamba tusipomtegemea Mungu, tusiposikia sauti yake Mwenyezi Mungu, tutalaaniwa mashambani na hata mijini. Yaani wewe kule kwenu ambapo umezaliwa, utapata ya kwamba hakuna mtu hata mmoja anakupenda. Hata hakuna hata majirani. Hata hakuna. Na kutakuwa maroho mingi sana juu yako. Nasema ya kwamba roho za kukataliwa zitakuwa juu yako. Kumbuka vile Kaini alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu alipomuua ndugu yake Habeli. Na kuulizwa na Mungu, Kaini we, ndugu yako yuko wapi? Mbona nasikia sauti, mbona nasikia damu ya ndugu yako ikilia? Mbona inanilia sana? Ndipo akamuuliza, mimi unaniuliza mimi Mungu kama mimi ndiye ninamchunga ndugu yangu Kaini, Abeli? Na Mungu hapa akamlaani akamwambia utakuwa mtu wa kutangatanga. Hautakuwa na amani popote pale. Hautakuwa na amani, hautakuwa na utulivu. Hivyo ndivyo hata kizazi cha leo tunapokataa kumsikiza sauti ya Mwenyezi Mungu kwa uzaidi na ndani kabisa na kufuata amri zake, tutakuwa watu ambao wenye laana nyingi sana, kutangatanga, hakuna amani, hakuna kutulia. Haleluya. Na kila mara utapata kwamba tunafanya kazi 24/7 na hakuna mafanikio. Haleluya. Yaani imefika mahali pia utapata kwamba watu wamesahau pia amri zake Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba fuateni amri zangu. Kuna amri 10 Musa alizopatiwa na Mwenyezi Mungu katika mlima wa Mount Holly. Alipewa na Mwenyezi Mungu katika mlima Sinai kule. Akaambiwa sasa hizi ndizo amri 10 za watoto wangu. Kuna amri inasema ya kwamba na ifanye Sabato siku yake, yani uheshimu Sabato. Ina maana gani? Siku ya kumwabudu Mungu. Mungu ametenga siku moja tu tumwabudu. Lakini utapata ya kwamba wakati mwingi ule tukipata Sabato sasa, utapata ya kwamba sisi inafika mahali, yani Sabato imekuwa siku yetu ya kufanya kazi.
Ndio siku ambayo shetani anatudanganya tukafanya kazi. Unaona eh? Tunasahau kana kwamba Mwenyezi Mungu ndio siku yake ya kuabudiwa. Na baada ya kufanya kazi kwa muda mwingi hakuna mafanikio, hatufanikiwe lolote. Tutafanya kazi kama mchwa, yaani tunafanya ya ndiposa nikasema ya kwamba tunafanya kazi kama ndovu, lakini kukula tunakula yani kama mchwa. Tunafanya kazi nyingi, lakini mafanikio ni kidogo sana. Naona maana yake tumeasi Mungu, tumeasi sauti yake Mwenyezi Mungu, tunafuata sauti za wageni, tunafuata sauti za miungu mingine, watu wengine tunaanza kuwaabudu, tunaabudu waganga, tunaabudu yani watu wote kote tofauti tofauti. Ndiposa Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba laana zote hizi ataziachilia kama tutamuasi, hatutasikia sauti yake na sauti yake kwa uzaidi zaidi, na tufuate amri zake. Inasema ya kwamba tumeambiwa italaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa wewe, mzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Naona yote, kila kitu chote kitalaaniwa. Zile baraka zote ulipata hapa zote zitakuwa kama laana unapokataa kupata kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu kwa uzaidi, kwa undani kabisa. Kuna kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu na kuna kuisikiliza kwa uzaidi, kuifuatilia. Mwenyezi Mungu anataka niseme, anataka nifanyie nini? Hata ukipitia yepi, haupaswi kufa moyo mpendwa, haupaswi kufa moyo. Fuata sauti yake Mungu, na yeye kama yeye manake anasema yeye ni mwaminifu na hivi anafuatilia neno lake, lazima ataifuatilia kwako, atakubariki. Na baraka hizi zote anatuelezea hapa kwenye kitabu chake takatifu katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi pale zote ukiteremka mpaka 29 kule, utapata kwa Mwenyezi Mungu ametuahidi baraka, ametuahidi amani, ametuahidi kufanikiwa, ametuahidi yani kuendelea mbele, ametuahidi kuwa wakubwa, ametuahidi kuwa wafalme. Lakini tukifuata sauti yake na kuisikiliza kwa zaidi, sio tu juu juu, wala tu kufa moyo. Hatupaswi kufa moyo mpendwa, hatupaswi kukata tamaa katika kumuita Mungu, hatupaswi kukata tamaa katika kuomba. Tuseme tuombe na Mwenyezi Mungu anatusikiliza. Tusikie sauti yake vile mwenyewe anataka tufanye, tuifuate yote. Maana yake tukataa kufuata sauti yake Mwenyezi, tukikataa kufuata amri zake Mwenyezi Mungu, kuna laana nyingi sana ambazo zitatuangukia sisi wenyewe. Kwa hivyo mpendwa mwenzangu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, tuweze kufuata sauti yake Mwenyezi Mungu kwa uvizuri, kwa ukamilifu, tuifuatilie vyema na tuifuatilie zaidi ili tuweze kufanikiwa. Tunaambiwa ya kwamba tukikataa kufuatilia sauti yake Mwenyezi Mungu, Mungu atalaani. Unaona, tutalaaniwa, utalaaniwa na utokapo na uingiapo. Unaona, Bwana atakuletea laana na mashaka. Utakuwa wewe mtu wa mashaka kila wakati, utakuwa mtu wa mashaka kila wakati. Watu wengi wamefungwa pale nje na mwovu shetani, wametiwa mashaka ndani ya mioyo yao, hawana amani, hawana kutulia, maana shetani amefanya kuwa mateka. Wameanza walifuata sauti ya shetani, lakini sasa ndio umeona ya kwamba shetani anawaangamiza sasa hivi. Lakini pia tunapofuata sauti ya Mwenyezi Mungu, baraka zote zote tutapata, tutabarikiwa kila kuchao na kila kukiwepo usiku, kila wakati tutapata baraka zake Mwenyezi Mungu. Haleluya! Lakini sasa pindi unapokataa kuifuata amri yake Mwenyezi Mungu, unaambiwa aje? La, utakuwa mtu wa laana, mashaka na kukemewa. Yaani kila mahali tu utakuwa mtu wa kukemewa tu. Mtu unaonekana huna maana, mtu huna faida. Huyu naye anafanya nini? Anafanya kama Mungu. Utaitwa majina mengi sana. Kwa hiyo mpendwa, na kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuweze kusimama kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kumuita kila wakati, atuelekeze katika njia inayofaa. Na tukifanya haya yote, baraka zote hizi zote zimetajwa katika Kumbukumbu la Torati fungu la 28, tutazipata zote, tutazipokea, wala sio lahana. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, sikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu vyema na umbarikiwe. Haleluya.